Mimi nakumbuka, naona hii mada siku moja mmealikwa harusi hapa Konzi. Pale Konzi mbele ya msikiti kuna kaburi. Sawa? Sikizeni kwa makini. Nimetoka mimi haraka ukimbilia kwenda kuswali pale, kuna bwana mmoja akanisimamisha akaniambia, Sheikh, wewe unaswali msikiti huu? Nikamwambia naam. Sioni kuna kaburi hapa mbele. Nikamwambia sasa kukiwa kuna kaburi tumekatazwa kuswali. Utaswali vipi mbele yako kwa kaburi? Nikamwambia swala zuri, lakini mimi nina swala nitaka kuuliza. Nyinyi kwenu mtu akifa umfanya nini? Sema tunamuosha. Baada ya kumuosha tunamkafini. Baada ya kumkafini tunakwenda naye msikitini. Mwenda naye msikitini. Ndani nde? Sema ndani msikitini. Alafu tunaswalia yeye. Mkiswali humweka nyuma, humweka mbele? Sema humweka mbele. Mwaswali au mwasimama tu? Tunaswali. Swala haswa ya nani? Sema yake yeye maiti. Swala haswa swala una hakika Sheikh, swala haswa. Ameona kama mimi swala haswa ya nani? Yake yeye maiti. Maiti iko juu ya ardhi, iko chini ya ardhi? Asema iko juu ya ardhi. Iko juu? Akamwambia iko juu. Iko ndani, iko nje? Iko ndani msikitini. Kamwambia subhanallah, umeweza kuswali. Nataka ujue wewe umeweza kuswali kwa ajili ya maiti, na maiti yuko juu na yuko ndani ya msikitini, haikuwa shirki. Leo mimi naswali magharibi kwa ajili ya magharibi, si kwa ajili ya maiti, na maiti siko naye mbele, yuko siko naye ndani, yuko nje, hako juu, yuko chini, iwe shirki? Jamani, sisi tuna akili, usije wewe tu ukaambiwa mambo ukalepuka tu. Mimi nimeswali kwa ajili ya maiti, maiti uko ndani msikitini, maiti uko mbele yangu, si shirki. Hakuna aswalio mbele ya maiti akasema uswali ala, ila atasema ala hadha almaiti, au sio? Namswalia nani? Maiti. Swala nyingine yoyote hakuna nenao, hata kama kaburi liko hapa Kibulani, huneni uswalia huyu maiti, uswali maghrib au uswali isha, au sio? Kisha maiti mwenyewe uko tini, swala si yake, maiti mwenyewe hata hako ho tena uko na nde ya msikiti, itakuwa ni shirki. Hebu wewe mwenyewe hutia akili, sema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masjida, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi wametukua makaburi ya mitume kufanya msikiti. Kamwambia, waijua tafsiri ya hiyo hadithi au wewe? Amwambia sikiliza tafsiri yake. Kuna tofauti kuswali kwenye msikiti una kaburi, na kuna tofauti kuswali kwa, yani kuna msikiti hunu ni msikiti na kuna kaburi. Kuna sisi tumetukua kaburi ndiyo msikiti, yani asli ya kuswali ni kwa ajili ya lile kaburi. Asli ya sisi kuswali ni kwa ajili ya, lao si lile kaburi hatungeswali. Sisi tumelifuata lile kaburi ndo tukaja kufanya nini? Kwa maana sisi twaliswalia lile kaburi. Ndio Mayahudi walikuwa wakifanya. Wa ila jamanini, tusomeni katika Qur'ani siku zote, si usome Ijumaa. Wale watu walipojua kwamba Ashabul Kahfi wamekufa hapa walisemaje? Lanattakhidhanna alaihim, au hii utaniuliza rawahu aya kwenye Suratul Kahfi, lanattakhidhanna alaihim. Walipojua hawa wamezikwa hapa wakasema hapa hapa ndo kujengwa misikiti. Lakini hawakujenga msikiti kwamba sisi tujenga msikiti kwa ajili ya kaburi. Hapa ni mahala pema Mwenyezi Mungu aliowapatagua wafe hawa, lakini wao hawakujenga kwamba waswali kwa ajili ya makaburi. Nataka tutofautiane. Wa ila kuswali ni kuswali. Mtume amewahi kuswali makaburi? Mtume, kuna mwanamke alikuwa akifagia msikiti, alikufa huyu mwanamke usiku, na huyu mwanamke Mtume alikifuatilia hali yake alipokuwa mgonjwa, alikiwaambia madha faalat fulana, vipi hali yake fulani? Jamaa akimwambia aendelea vizuri, akiulizia hali yake kila siku. Siku hiyo mwanamke akafa usiku. Jamaa akaja akampa habari Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akasema yule mwanamke hana watu, miskini, ajuza, kana tuqimul masjid. Hadithi hata kwenye Riyadhus Salihin imo. Kazi yake alikifagia msikitini.
Manake ukifanya kazi ya misikiti wewe utadharauliwa. Hakuna yeye anaodharauliwa kama imamu, basi usiulize wengine. Huyu ni imamu, kazi yake imamu tu. Basi ukia mwingine au kazi yake kuadhini tu, kupiga mayowe. La haula wala quwata. Lakini mimi nawapa bishara wafanya kazi za misikiti. Kila kitu hutukuka kwa ile sehemu ya unayoitumikia. Leo utamsikia mtu kukwambia, bwana wewe wafanya kazi wapi? Ah, mimi niko State House bwana. Kwa nini ukajigamba kwamba wewe waona kwa mtazamo wako hakuna nyumba bora katika nchi kama, lakini wajua hii yaitwa State House ya nani? Ha? Ya nani ni? Lakini miskini. Usimlaumu ule anaodharau msikiti, hajui kima chake. Ha? Huyu lishikazi yatu pale msikitini, la haula, ungejua wewe huyu si haba. Wajua wewe huwezi kupata kazi ya msikitini ikiwa mwenye msikiti. Waweza kupata kazi State House kama mwenye State House hataki? Ha? Waweza? Kwa hiyo na msikiti huwezi kupata kazi msikitini kama mwenye msikiti hakutaki. Taka ujue yule aliyopata kazi msikitini atakashukuru, hata kama kazi yako kufagia zoo, lakini zoo zaitwa zoo za nini? Wallahi zoo za msikiti huwezi kuzilingamanisha hata na sitting room ya State House hiyo.